Kwingineko ni kwamba mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC Erastus Edung Ethekon anasema wako mbioni kuhakikisha kuwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 utakuwa wa huru na haki. Mwenyekiti huyo akizungumza katika kikao na wanahabari amesisitiza kuwa tume yake inafanya kila iwezalo kuhakikisha uchaguzi huo utafanyika jinsi ulivyoratibiwa kwenye katiba. Aidha, Edung pia amesema IEBC itatangaza tarehe za chaguzi ndogo hivi karibuni.
Kufuatia matamshi ya viongozi haswa walioko serikalini kudai kuwa watahakikisha Rais Ruto atarejea afisini kwa njia yoyote ile, ikiwemo wizi wa kura. Mwenyekiti wa tume hiyo ya IEBC Erastus Edung ameweka wazi kuwa wizi wa kura hautashuhudiwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Most, if not all, elections were, I mean, we saw, we are all Kenyans, we were there to see the result. So going forward 2027, I personally don't think there'll be stealing of votes. It's almost an impossibility. But if there are loopholes, please bring those point out to us so that we can seal the loopholes if there are any. So we are open to that.
Akizungumza kwenye kikao na wanahabari, mwenyekiti huyo ameeleza kuwa kama tume wako mbioni kuhakikisha chaguzi ndogo zinazotarajiwa nchini pamoja na uchaguzi mkuu ujao zinaandaliwa kwa njia ya huru na haki.
We are working round the clock to ensure that we meet the timelines to execute all these activities. So we will do our best as people have been charged with that responsibility to deliver within those 2 years, because there's no choice. It is us who facilitate the exercise by Kenyan citizens of their sovereignty, and their sovereignty to form a government of their choice using their votes. So we must be alive to that.
Kando na hayo, Edung alisema kuwa tume hii itatangaza tarehe za chaguzi ndogo hivi karibuni, kwani tume hiyo inaendelea kujitayarisha kwa ajili ya chaguzi hizo.
The issue of timelines for the by-elections, as I've stated before, we will be announcing the schedule for the date and the schedule for the by-elections once our operations committee gives us all the information. Then we will communicate to the public, giving details on how we are going to conduct the by-elections.
Aidha, amewataka Wakenya kuipa tume yake nafasi ya kuwatumikia, akisisitiza kuwa hii ni tume huru na hakuna mtu anayepaswa kuipa tume hii amri kinyume na sheria.
But to ask the country to give us an opportunity, to give us a chance, so that we can work, we can build that trust together and confidence in our electoral system, so that then we do that which we must do by law. We don't take any orders that are not lawful, that are not legal. We are an independent commission, and our independence is guaranteed by the Constitution and Article 249.
Mary Kyalo, Undugu TV.